Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa jimbo la Tumbatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016/2017 wizara yangu ilitoa taarifa ya mchango mkubwa inaopata kutoka serikali ya India ili kuboresha huduma ya maji nchini. Kwa kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India, awamu ya kwanza, serikali ya Tanzania ilipata dola za Kimarekani milioni 178.125. Mheshimiwa Spika, kazi zilizotekelezwa katika awamu ya kwanza ni mradi mkubwa wa upanuzi wa mtambo wa Ruvu Juu, ujenzi wa bomba kuu kutoka Mlandizi hadi Kimara, ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji katika jiji la Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa mradi wa Chalinze Wami awamu ya tatu. Utekelezaji wa kazi ya upanuzi wa Ruvu Juu na ulazaji wa bomba kutoka Mlandizi hadi Kimara umekamilika na miradi ya ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji kwa jiji la Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa mradi wa Chalinze Wami awamu ya tatu inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika awamu ya pili serikali ya India itatoa fedha dola za Marekani milioni 268.35 kwa ajili ya mradi mkubwa wa kutoa maji katika mradi wa Kashwasa kutoka kijiji cha Solwa kwenda katika mji wa Tabora, Igunga, Nzega, Tinde na Uyui pamoja na vijiji 89 vinavyopitiwa na bomba kuu umbali wa kilomita 12 kila upande. Wakandarasi wa kutekeleza mradi huo wamepatikana na wapo katika hatua ya maandalizi ya utekelezaji, yani mobilization. Mheshimiwa Naibu Spika, katika awamu ya tatu serikali ya India imeahidi kutoa fedha kiasi cha dola milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika miji 16 ya Tanzania bara pamoja na miradi ya maji upande wa Zanzibar. Hatua inayoendelea kwa sasa ni kufanya manunuzi ya mhandisi mshauri atakayefanya mapitio ya usanifu wa miradi na uandaaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi. Kazi za ujenzi zinatarajiwa kuanza katika bajeti ya mwaka wa fedha 2017/2018.